Tunapozungumzia leadership sio kufundisha tu, maana management yani ni ya shule kwa ujumla. Kwa mfano ukiwa mwalimu mkuu, maana tafsiri yake ni kwamba wewe ni kama mkurugenzi wa eneo lako, si ndio maana yake? Kwa hiyo vitu vingi unatakiwa uvijue kwa maana ya ubunifu, kwa maana ya kumanage watu, motisha, si ndio? Mtu anaweza akasema motisha mimi natoa wapi? Motisha sio lazima iwe hela, ni vitu vingi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba msikilize kwa makini mafunzo haya, na ikiwezekana mimi nilikuwa na shauri hizo simu zao zote zikusanywe, yani ziwekwe sehemu. Nadhani nani dokta jana ameniambia haya mafunzo sio ya kusikiliza tu, ni mafunzo kama ya kazi, si ndio? Maana kuna kazi ambazo mnatakiwa mfanye. Kitu cha kwanza kwanza tunataka uvumilivu, hamna mtu kutoka toka bila sababu, si ndio? Kwa sababu hii ni fursa, si ndio? Ni sawa sawa wewe umeletewa hela ya kujenga darasa afu una darasa unataka ule afu darasa litatokea, ndio sawa na hii. Kama umeletewa fursa mafunzo, maana unatakiwa ukomae ili upate nini hiyo. Hatutatarajia mtu kutoka dharura ambazo hazina tija. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri simu zikusanywe zikae sehemu ili tusikilize vizuri kabisa, na tunapoenda shuleni kule kuwe na nini, kuwe na mabadiliko. Tunataka walimu wakuu ambao hawamchagui mwenyekiti wa kamati ya shule kwa sababu yani aonekane mtu ambaye unamchagua mtu ambaye hawezi kuja kukuchallenge, si ndio? Hatutaki vile, si ndio? Tunataka walimu wakuu wale ambao anaweza akaita kamati ya shule akaaddress matatizo, wakakubaliana na kamati yake ya shule, wakaita wazazi, wakapanga mipango, kwa mkurugenzi naenda taarifa tu, si ndio jamani? Tunataka walimu wakuu wa design hiyo. Tunataka walimu wakuu anaweza kakaa na timu yake ya shule wakakubaliana, bwana, hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya yani vile vitu ambavyo unaweza kujiendesha. Kwa hiyo tunataka mabadiliko makubwa, na kama alivyosema kiongozi kwenye boost, kwa mfano mkishafundishwa watakuja kufanya nini? Kufanya ukaguzi, implementation, wewe yani ulioelezwa umeperform vipi, na ukiperform kwa asilimia kubwa halmashauri inapata bonus, ndio? Kwa hiyo mimi naamini baada ya mafunzo kutakuwa na mabadiliko makubwa. Fanya kazi kwa mazoea.
Dr. Lucas John Zelela ni mkufunzi wa miaka mingi sana ADEM au Mantep Institute miaka hiyo ya nyuma, kwa ngazi ya stashahada, lakini tuna mafunzo pia ya muda mfupi kama haya ambayo tunaendesha katika shule ya msingi hapa Mfaranyaki. Na sisi kama ADEM tunafanya kazi na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo ADEM ni taasisi ya serikali, sio NGO, kama ilivyo Baraza la Mitihani, kama ilivyo Taasisi ya Elimu Tanzania, kama ilivyo taasisi zingine ambazo zote ziko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na mafunzo haya tumepewa jukumu hili na serikali na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili tuweze kuimarisha uongozi na usimamizi wa shule pamoja na utawala bora. Na maana mafunzo haya kabla ya kufanyika tulifanya upembuzi yakinifu, tukaangalia mahitaji yenu kama walimu wakuu na tukaandaa vitabu uongozi na usimamizi wa shule, kiongozi cha mwalimu mkuu, na kitabu cha hapa kinaitwa Utawala Bora wa Elimu katika Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hivi vitabu viwili hivi vimeandaliwa na taasisi ambayo tunafanya kazi na wenzangu hao, na vitabu hivi ndivyo ambavyo vinatumika kuendesha mafunzo. Ni package nzuri sana. Chunga rasmi tulivyoandaa hivi vitabu hivi, tuliingizia serikali bilioni 15, bilioni. Zile pesa bilioni hizo hazikwenda ADEM, hapana. Tuliingizia serikali kulingana na utaratibu wa BOOST kwamba kila unapoperform unapewa award, na kila mada iliyoandaliwa utaona kwamba kuna performance indicators, kuna hivyo viashiria vya ufanisi. Na baada ya mafunzo haya, ndugu zangu, kwa sababu yanafadhiliwa na Benki ya Dunia chini ya mradi wa BOOST. Sasa katika BOOST tuna mambo mengi na afua ziko nyingi, lakini afua namba 8 ndio tulipewa sisi watu wa ADEM kwa ajili ya kuendesha mafunzo au kuimarisha uongozi na usimamizi wa shule pamoja na utawala bora katika elimu. Ni afua namba 8 katika mradi wa BOOST ambao kila mtu nafikiri anauelewa. So baada ya mafunzo haya, ndugu zangu, tutakuwa na upimaji. Wameandaa kabisa organization ambayo very independent, inajitegemea. Kwa watapita shule zote nchi nzima, mambo ambayo uliofundishwa, je, umeyatekeleza? Kwa hiyo mafunzo haya ni tofauti na mafunzo mengine mliozoea pengine. Haya unapata kama deni, unapewa package na baada hapo unakuja kukaguliwa.
Mafunzo haya kama alivyosema mratibu na watu wa ADEM ni mafunzo ambayo ni muhimu na ni mafunzo ya kiserikali. Inabidi tuwe makini katika kuyasikiliza. Tutayasikiliza kwa makini na tutayafanyia kazi yote tutakayoweza kupewa. Kwa hiyo wana mafunzo wenzangu, walimu wakuu wenzangu, tutii na tuyasikilize haya yote na tuyafanyie kazi kwa siku tatu. Usikivu wetu utatusaidia tuweze kufanikiwa. Asante sana.